Yes, wadau wa Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo, leo nawaletea hali ilivyo ndani ya klabu ya Yanga. Yes, klabu ya Yanga ilikuwa na mafanikio makubwa wakati wa mwanzo wa msimu, imeshinda mechi 14 mfululizo kuanzia mechi za ngao, mechi mbili ambazo imecheza na Azam na ikacheza na Simba, ikashinda mechi zote za ngao, lakini ikaja ikashinda mechi za kimataifa ambayo ilicheza na Vital O mechi mbili na kupata magoli 10, lakini ikaja ikacheza na CBSA ikacheza ugenini ambayo ni pale Abebe Bikila, ikapata ushindi wa goli 1. Ikaja ikacheza Zanzibar kwenye uwanja wa Amani Abeid Karume ikapata magoli 6. Kwa hiyo ikaja tena ikacheza mechi za ligi ambayo ilicheza mechi 8 mfululizo bila kufungwa katika kiwanja cha ambacho kilikuwa ni kiwanja cha nyumbani cha Azam Complex kule Chamanzi, lakini na katika viwanja vingine mikoani imecheza mechi 8 bila kufungwa. Kwa hiyo ukichanganya mechi 4 za kimataifa na mechi 2 za ngao, basi ikawa imetimiza mechi 14 bila kufungwa. Jinamizi likaingia Yanga baada ya mechi ya 15 sasa, ambayo ni mechi ya 9 ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania. Tukaingia katika ulingo na Azam wakatupiga, tukapigwa goli 2 nafikiri pale Zanzibar. Tukapoteza mchezo kwa mara ya kwanza tangia tuanze ligi na tangia tuanze msimu huu, tukapoteza mchezo kwa mara ya kwanza, pointi 3 zikapotea. Ikaja tukacheza tena mechi ya pili na Tabora tukapigwa tena kwa kipigo cha aibu kwa magoli 4 nafikiri. Kwa hiyo tukaingia katika mgogoro mkubwa wa kufikiri nini na nini na vitu vingi sana. Basi ikafikia kipindi ambacho kocha Miguel Gamondi Argentina akawa amefungashiwa virago vyake, basi akaondoka katika klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa amepatikana kocha mpya anaitwa Sead Ramovic, akaingia na akaingia akakutana na mechi za kimataifa ambazo tumeingia katika hatua za makundi katika klabu bingwa ya Afrika, ambapo tulikutana na timu ya mabingwa wa soka nchini Sudan, Al Hilal Sports Club, ambayo ilicheza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku chache tu zilizopita, ambapo pia tukakutana na jinamizi la kufungwa tena. Kwa hiyo Yanga ikaingia tena katika majonzi ya kufungwa mechi 3 mfululizo. Kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo limeumiza mashabiki wengi sana wa Yanga, lakini tumerudi tena mchezoni baada ya kucheza na Namungo FC. Yes, tumepata ushindi wa magoli 2 na timu imeanza kujishona shona vizuri. Hali ya Yanga kwa sasa hivi iko vizuri kwa sababu tumempata kocha mzoefu ambao anatoka Argentina anaitwa Sead Ramovic. Huyu hapa amekuja kuleta boli ya Kijerumani. Kumbuke kwamba huyu ni Mjerumani lakini amefundisha klabu ya Celtic ambayo iko South Africa, pamoja na ukweli wa kwamba klabu ile haina matokeo mazuri sana, lakini bado tunachoweza kusema kwamba uwezo wa kocha hauangaliwi kwa matokeo ya timu peke yake, kwa sababu changamoto zinaweza kuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa hivi Yanga Sports Club ina kocha mpya, pamoja na kwamba kunaonekana kwamba kuna migogoro mingi mingi michache mingi ambayo inafukuta ndani ya klabu ya Yanga. Wasemaji wa zamani wa Yanga wana maneno, kuna uongozi, kuna vitu vingi sana ambavyo huko mbele tutaanza kuona vitaendelea kufukuta, lakini tunaangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Kuna wachezaji wanaonekana wameishiwa viwango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutizame sasa, mwisho wa mwaka huu umekaribia na tuna mechi pia mkononi za klabu bingwa, mechi 5 katika kundi letu, ambalo tuone sasa hii mchango wa kocha Sead Ramovic, je, utaleta manufaa katika soka la Yanga Sports Club. Huyo hapa Comrade Ali Mafuta, mwana Kidile Mwali Kivike, Pacome wa Mchongo, Anakuletea mambo mbalimbali, lakini baada ya kusikiliza yote hii usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la Comrade Ali Mafuta TV. Lakini pia vile vile tuna chaneli nyingine ambayo inaitwa Pacome wa Mchongo TV. Zote zisubscribe huyu rafiki wako Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo.